Katika historia.
Huyu ni roboti Eunice, roboti ambaye amejizolea umaarufu mkubwa pale bungeni jijini Dodoma nchini Tanzania. Siku ya hii leo nakuletea listi ya maroboti wengine watano maroboti bora zaidi duniani. Mwandaji ni mimi Mohammed Bin Yusuph na hii ni VOT Media. Tanzania imeshuhudia roboti wake wa kwanza wa aina ya binadamu kitaalamu humanoid akionyeshwa hadharani siku ya tarehe 16 Mei bungeni jijini Dodoma, ambapo pamoja na mengine aliweza kutaja vipaumbele 8 vya Wizara ya Habari mbele ya Waziri Nape Nnauye, ambapo amegeuka kuwa kivutio kikubwa pale bungeni jijini Dodoma. Roboti wa aina hiyo mara nyingi hutengenezwa kwa ajili ya mawasiliano, kufanya kazi za viwandani na matumizi mengine, hususan kwenye mambo ya upasuaji. Lakini wakati Tanzania tukipigwa na butwaa kwa roboti huyo, dunia pengine inaweza isishituke kwa kuwa kumekuwepo roboti wengi mashuhuri duniani ambao wamejizolea umaarufu kutokana na mionekano yao pamoja na namna wanavyotumika. Hii ni listi ya maroboti watano wakali maarufu, maroboti bora zaidi duniani. Roboti anayeshikilia nambari 1 ni roboti Sophia. Roboti Sophia ni roboti bora na maarufu duniani. Anashikilia nambari 1 kati ya maroboti wa aina ya humanoids. Ametengenezwa na kampuni ya Hanson Robotic mwaka 2016 na alizinduliwa siku ya Valentine, yani Aprili 14 mwaka 2016 mjini Texas nchini Marekani. Ni roboti wa kwanza kupewa uraia wa nchi ya Saudi Arabia na kuchukuliwa kama binadamu, hasa kutokana na kufanana mno na binadamu kama unavyomuona katika video hii na kujua mambo mengi hapa duniani. Ni roboti mwenye upendo na hutumika kurejesha hisia za upendo katika jamii ya binadamu, na ni roboti wa kwanza kupewa heshima ya kuitwa The United Nations Development Program. Roboti Sophia ni roboti wa kipekee na ndiye roboti anayeshikilia nambari 1 kwa ubora duniani. Nambari 2 ni Nadine. Nadine huyu hapa roboti unayemwona katika picha hii. Ametengenezwa na mtaalamu Hanson Robotic mnamo mwaka 2008 na kuboreshwa katika chuo kikuu cha Geneva nchini Switzerland. Ni roboti mwenye ngozi inayofanana moja kwa moja na ngozi ya binadamu. Ana hisia zaidi na ametengenezwa kuzungumza na watu na kuwatia moyo watu wanaopitia matatizo mbalimbali katika jamii ikiwemo ugonjwa wa trauma. Roboti huyu amekuwa maarufu kwa kuweza kutunza kumbukumbu za watu waliowahi kuonana naye. Roboti huyu ana asilimia 27 za uhuru wa kufanya maamuzi. Anaweza kutumika kama mtu wa mapokezi, kuwa mshauri wa masuala ya kifamilia, na mara kadhaa amekuwa akiweza kutuma email na kutumia Skype kuonyesha picha na kusimulia mambo mbalimbali kwa ajili ya kuwafariji watu. Amekutana na watu maarufu na watu mashuhuri wakiwemo viongozi wa serikali kama vile waziri wa nchi ya India, watu wa viwandani na hata kuhudhuria kwenye matamasha kadhaa. Nambari 3, Geminoid DK. Mtazame, anafanana moja kwa moja na binadamu wa kawaida. Ametengenezwa kwa mfumo wa Android, hivyo anafahamu vitu vingi sana ndani yake. Ametengenezwa kuonyesha mapinduzi ya teknolojia hiyo duniani, ambapo lengo lake lilikuwa hasa kwenye maumbile yanayofanana mno na binadamu, na anatumika kuelezea kuhusu maroboti wengine na teknolojia nzima ya roboti pamoja na Android. Nambari 4. Nambari 4 ni Junko Chihira. Junko Chihira ni roboti mwingine wa kike aliyetengenezwa kwa mfumo wa Android. Huyu ametengenezwa kwa ajili ya ukarimu hasa kwa watalii wanaotembelea Tokyo. Anatajwa kuwa na lugha nzuri na ustaarabu mno. Anajua lugha tatu: Japanese yani Kijapani, Chinese yani Kichina na English yani Kiingereza, na ana uwezo wa kutunza kumbukumbu nyingi sana. Roboti huyu humwambii kitu kuhusiana na utalii wa kule Tokyo, yani utalii wa Tokyo umelala hapa. Roboti Junko Kutoka kule Tokyo. Roboti anayeshikilia nambari 5 ni Jia Jia. Ni roboti linalotajwa kuwa na sifa ya kufanana kwa ukaribu zaidi na binadamu, hasa kwa kuonyesha ishara za usoni ikiwemo kukasirika, kucheka pamoja na kutabasamu. Roboti wa kike Jia Jia alitengenezwa na timu ya research katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha China ikiongozwa na Profesa Chen Xiaoping. Lengo lilikuwa kutengeneza roboti wa mfumo wa humanoid atakayesaidia katika kuelewa mabadiliko ya tabia ya nchi na mambo ya asili, atumike katika kuhutubia umma na mahusiano mema ya wanajamii. Huyu ndio roboti Jia Jia anayeshikilia nambari 5 kati ya orodha ya maroboti watano bora zaidi duniani. Roboti yupi amekuvutia? Roboti yupi umempenda? Roboti yupi kwa upande wako unahisi ana muonekano haswa wa kibinadamu? Kuanzia roboti nambari 1 mpaka roboti nambari 5. Sisi kama VOT Media hatuna la ziada mpaka hapo. Tunaishukuru pia serikali ya Tanzania kutuletea roboti ambaye anaonyesha ukuaji wa teknolojia hapa nchini Tanzania, na sisi tunaendelea kutamba na kuishi ndani ya teknolojia. Ndio maana tunatumia YouTube kukuletea kila kinachojiri hapa ulimwenguni. Asante na bye bye kwa sasa.
Leo katika historia.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.